Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu oh, kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Au nibadilishe wimbo. Muogo wa jang'ombe sijaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Pelemende pelemende tamu mpaka nanogewa. Mke wa yomba, mke wa yomba kanipenda simuwachi, nitampa na mimba anizalie mapacha. Muogo wa jang'ombe.
We mzee ndevu mbili,
Ah, babu wewe na ndevu mbili bwana. Kwa libia tufuna fula zangu hapa ita ndevu mbili. Ndevu mbili babako.
We naye utaniwi, hebu njoo mara moja bwana.
Na uwe na cha maana.
Sasa nsikilize kwa makini hapa, mpango ni kama ifuatavyo. Yule anapenda wanawake, nitajifanya nampenda alafu nimuingize mtegoni. Mtego kivipi sasa? Kama unavyojua mpango wetu ni mmoja tu, kumpata yule aliyepiga picha moja na baba yetu, ndo aliyemdhulumu baba mali zetu na ndo ajua mali zetu zilipo. Kwa hiyo kumpata bila kumwangamiza huyu kidudu mtu mwenye mabandeji usoni kimitego itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tutafanya mpango mmoja, nitamgombanisha na wanajeshi, itaonekana kama anataka kushambulia wanajeshi. Kwa hiyo lazima tumleweshe alafu tumpe bunduki ili wamshuti wenyewe. Huo ndo mpango wa dada au kuna kitu amekigundua? Mbona mimi nimepanga mpango wa hivi na huyu mtu, au kuna kitu amekijua?
Ehe, unasemaje?
Yaani ulivyoanza kupendeza mpaka na kutamani nini sile mafanikio.
Mafanikio ni mapenzi. Wewe si nikutongoza ukanikataa wewe. Sasa hivi nimependa mwenzako, natoa pesa tu ndo maana na furaha.
Yaani hebu sijaelewa. Yaani una furaha, una raha kutoa pesa. Mbona hii bahati? Huyu kipofu lazima nitafute njia nile naye. Mzee ndevu mbili. Au tufanye viso mzee ndevu mbili, mzee Komba, mimi nataka unipe hela.
Nikupe hela, mi benki. Mi nina watu wangu wewe wanaojua mapenzi. Nimefundisha mapenzi siku moja nimeelewa. Sitaki mwanamke mwingine. Kwetu mimi sijafunza kuchepuka. Mama mimi kanisii sana. Kaniambia nisifanye fanye umalaya, atanichapa.
Makubwa. Yaani mkubwa hivyo unachapa na mama tena. Ila hata kama mimi sitaki hela nyingi, nataka 10,000 tu.
Kwenye 10,000 napata nini na nini?
Kila kitu nakupa.
He, 10,000 napata kila kitu. Mbona wewe na bei ndogo? Ila hapana, vya bei kubwa ndo vina gharama. Bwana, mimi sikutaki. Nipo bize na mke wangu na watoto wake.
Yaani umependa mama na watoto.
Pigia mstari huo.
Kwani navyo kuangalia kuna kitu na kijua mkambini unakificha. Kipo nakijua?
Yaani kitu una maana gani ya kitu?
Mpaka uitwe mwanajeshi, lazima umepitia mengi. Nisha kusoma akili yako. Unakificha kipi hapa kambini?
Sasa huyu nimpeleke mbali na mawazo yake.
Nipe majibu.
Ni mapenzi tu.
Nilijua tu, yani bado nilijua unawaza mapenzi tu ndani. Sasa kinachofuata hapa ni kutuonesha jinsi ya kufunga na kufungua risasi.
Risasi unaifungua.
Katika watu wanaosumbua ni mke wangu. Haitakiwi niwe naye, natakiwa nimuache kabisa.
Hapana Jenelo, huwezi jua kipi kimemkuta.
Anadharau sana yule. Hata kama babake ni tajiri, mamake yupo Dubai, familia yao nzima ipo Marekani, ila simtaki tu kumuoa. Natafuta mke mwingine mimi.
Anatupa mwanamke ambaye kwao ni matajiri. We nani? Askari? We hebu nitie huyo kijana ambaye analalamika kuhusu mapenzi niongee naye.
Anamuita General kijana.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.